Wazazi na walimu wakuu katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wametakiwa kuwa macho na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakamilisha elimu yao. Mkurugenzi wa elimu wa Teso Kaskazini Elizabeth Marangach amesema wanapuuza kuwaelimisha watoto wao watakabiliwa kisheria. Jane Cherotich ana taarifa kamili.
Ni kwenye hafla ya kutoa hundi za basari ya hazina ya CDF eneo bunge la Teso Kaskazini ambako masuala ya mpito wa elimu kwa wanafunzi ilishamiri. Hapa ikibainika kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za upili ya Teso Kaskazini wanawacha masomo kwa ukosefu wa karo.
Nikiona mtoto wako kwa barabara sitafuti principal, nitakuja kwako. Nitakuwa ninaomba principals wetu, tafadhali. Tunataka hao watoto wawe shuleni. Wache mwanafunzi apate contact hours ya kutosha na mwalimu.
Mbunge wa eneo hili Edward Oku Kaunya akielezea kusikitishwa na hali hii inayowalazimu wanafunzi wengi kukosa kuendelea na masomo.
Katika eneo hili tuko na tatizo kubwa ya ufukara. Umaskini imekithiri sana eneo hii na wazazi wengi hawawezi kujimudu, na tegemeo yao kubwa ni hii program ya serikali ya capitation ya shule zetu.
Kaunya sasa akisema kuwa kucheleweshwa kwa fedha za CDF kumeathiri pakubwa masomo huku idadi kubwa ya wanafunzi wakisalia nyumbani na walimu walioajiriwa na bodi wakikosa kupata mishahara.
Kucheleweshwa kwa hiyo pesa imesababisha watoto wengi sana wakae nyumbani bila kupata masomo kwa sababu walimu hawana hizo pesa ya kuwezesha hawa kujimudu. Board nyingi wana walimu kwa sababu ya shortage ya walimu pia. Shule nyingi imechukua walimu kwa njia ya board, na board haina tegemeo wengine isipokuwa kupata hiyo capitation.
Baadhi ya wazazi walionufaika na msaada wa karo ambao ulifaidi zaidi ya wanafunzi 8,000 wameelezea changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo, wakikiri kwamba wanao walilazimika kusalia majumbani kwa muda wakisubiri msaada.
Hiyo kuchelewesha inaathiri sana watoto wetu kwa mashule kwa sababu mapato yetu ni ya chini sana. Sisi hapa Teso North mashamba iko tunayo ni kidogo sana. Serikali kuu huwa anachelewesha sana mgao wa pesa. Tunaomba sana kama wakazi wa Teso North ijaribu sana kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba mgao huu inakuja kwa wakati unaofaa.
Siku ya leo mbunge alikuja ku launch bursaries na tumefurahi because mtoto wangu pia ni mmoja wa wale ambao wamebenefit. Na nashukuru kwa sababu mheshimiwa amefanya haki kupeana watoto wote bila ubaguzi wapate basari ndiposa waweze kuboresha hali ya elimu katika eneo letu na sub county yetu ya Teso.
Tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana kwa sababu kusomesha mtoto especially kama uko na mmoja ama wawili zaidi, pesa imekuwa ni changamoto kwa sababu ya uchumi. Hata kwa nchi ya Kenya ni uchumi imekuwa imerudi chini zaidi, so kupata pesa imekuwa shida kwetu sisi wazazi, especially those people who are not working. Hatuna kazi, tunategemea mashamba. Mashamba pia tuko na challenges za drought, unaona.
Leo nina furaha sana kwa sababu mheshimiwa wetu mpendwa Oku Kaunya ametutembelea na tuna launch bursary.
Jumla ya shilingi milioni 73.6 zilitolewa kwa ufadhili wa wanafunzi. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.